Sasa hivi. Yaani jana nilikuwa baa moja Mbezi, sisemi ya Tufudenke. Nimevaa hizi Ray-Ban zangu, nimekaa namna hii, nimekula misunjo mzee baba. Mtu tukaja, "Oh, hayo mani yako bei gani wewe Doto Magari? Maana una mdomo sana." Kaambia brother vipi? Msomi huyo kashuka kwenye Prado yake sijui ya mkopo, wani KZ Prado Mchaga. Ah, kwani vipi? Wewe mani au bei gani? Wewe una mdomo sana, nikuvua hapa nikulipe. Nikamwambia si umesoma? Ndio nimesoma. Google kwenye mtandao. Mama mama mama, nilivyomwambia hivyo alivyokasirika. Kaanza kutoa maneno mazito. Kumbe watu wana viroho moyoni. Kwa hiyo mtu anakutafutia sababu, kazungumza kuzungumza, ni kipande cha mtu. Si unajua mimi mzee wenu babu yenu na kitambi nini, niko mrefu kidogo, kana namwangalia kwa chini. Yaani hata akileta mambo fulani ananiwahi. Sijui unanielewa? Nikakaa tu namsikiliza. Oh, nikamwambia kwani iko, si umekuja umeuliza maani bei gani? Nikakwambia wewe Google si umesoma? Unaanza kuwa mkali huyu, unatiririka. Sijataka kuongea sana wala nini mzee baba. Nikajifanya kama najishika tu hivi. Ah, msomi karudi chini, anaanza wewe Doto mtu wa masiala sana, sijui nini nilikuwa nakuchemsha. Sijui nisikilizeni kwa makini wasomi. Nikarudi hivi mzee, nikajifanya kama naweka vizuri. Na kweli si unajua nikaona sasa usimwezi. Ngoja niende na hiki gentleman kizuri. Karudi chini, ah wewe najua unayo sijui nini. Kwani nani kasema ana? Hata wewe unayo, lakini inatakiwa nidhamu. Kwa hiyo wasomi msiwe na midomo. Ukimwona mtu kavaa vitu vyake acha kumuuliza. Sawa, wewe angalia icheni, angalia ya mawani. Ndio bajeti yako wewe ya mzunguko wako wa mwaka mzima. Kwa hiyo tuheshimiane wasomi. Sawa, wewe utanizidi mashati yako meupe. Sawa bwana, umechomekea. Maana wasomi hamuishi bila kuchomekea. Usipochomekea tayari wewe huna kazi. Wasomi, labda nikwambieni maisha yenu. Yaani usipochomekea suruali yako ya asubuhi, huna maarifa yoyote na huna ajira kokote. Hilo tu langu. Wasomi hayo, wasomi nakupendeni. Tuendelee kujenga taifa wasomi. Sawa.